Hello guys, welcome back on our YouTube channel. This is Jagem Homes Mombasa, Kenya. Hello watu wangu, karibuni sana. This is Jagem Homes Mombasa, Kenya. We are back again with another more video. Tumerudi tena kwa mpigo, kwa mpigo, kwa mpigo. Leo nimetembea mahali fulani, nimeona wacha niwaonyeshe furnished apartment, furnished 3 bedroom apartment zenye zinapatikana pande ya Nyali, Mombasa. 3 bedroom unfurnished zenye zinauzwa pande ya Nyali, Mombasa, Kenya. Guys, karibuni sana. Kwa wale ambao hawatujui, sisi ni Jagem Homes, tunapatikana pande ya Mombasa, Kenya. Leo nimeona wacha niwaonyeshe hizi nyumba jinsi zinakaa zenye zinavyouzwa. Kama jinsi mnavyoona, tumeanza tu hapo ni swimming pool yetu. Hapo ni maeneo watu wakitoka kujivinjari kwa swimming pool, watu wakitoka kuoga wanajisafisha mahali hapo. Jinsi mnavyoona, hiyo ni swimming pool yetu ya wageni wetu ambao wanaishi kwa hizi apartments na ambao wanatembea mara kwa mara kwa hizi apartments zetu. Kumbuka unaponunua nyumba huku pande ya kwetu, swimming pool itakuwa ni free. Hapo hiyo ni lodge ya kupumzika. Ukitoka kuoga unapata mahali pa kupumzika. Kuna ka restaurant hapo, unapata ka kinywaji kidogo ukijivinjari. Hiyo pia ni maeneo ya kupumzika, kama ya kupumzika wakati wa jua. Ukitoka kuoga, ukitoka kuswim, uko na maeneo yako ya kupumzika. Jinsi mnavyoona, hiyo ni lodge yetu. Hapo ni mahali ukishatoka kuoga unajisafisha na fresh water. Ehe, mambo inachemka. Unaona lodge yetu jinsi inavyokaa, ni maeneo masafi, maeneo mazuri sana. Unaona nyasi jinsi tulivyopandia nyasi. Sheria zetu ndiyo hizo. Shower before entering the swimming pool, no animal or pets allowed in a swimming pool na zinginezo. Kufunguliwa kwa swimming pool from 7 to 6. Hapo ni mahali pa maeneo ya watoto. Maeneo ya watoto pia tumewatengea watoto between age between 3 to 15 years, wako na maeneo yao ya kuswim. Hapo ni pa watu wazima. Just opposite hapa ni maeneo ya watoto. Hiyo ni gym, tumewekea paka gym, fitness, mahali pa gym. Hapo pia kuna place ya kudress, gym yetu ndio hiyo. Aha, apartment zetu ndizo hizo jinsi mnavyoona. Tumeanza tu kuwaonyesha kwa nje tu jinsi kunavyokaa. Tumepanda maua, nyasi mzuri. Maeneo ni mazuri sana. Nyali, Mombasa, second row from the beach. Aha. So these are 3 bedroom apartments on the we have 3 bedroom apartments and 2 bedroom apartments. Tutaingia ndani ili tuweze kuonyesha jinsi inavyokaa. Unaona watoto wanakuja kuswim. Watoto, kuna mahali pa vitu za watoto za kujifurahisha ndivyo hizo jinsi mnavyoona. Hapo unaweza lala hapo. Unaweza jipumzisha hapo wakati umetoka kuswim. Guys, please msisahau kusubscribe hapo, msisahau kusubscribe, comment and share. Msisahau kusubscribe, comment and share. Hayo, unaona watoto wana swim. Swimming pool ya watoto wana swim, wako na maflota zao hapo. Watoto wana swim, hapo ni pa watu wazima. Hapo ni lodge ya kupumzika, ukiangalia watu wakiswim, ukitaka kupata kinywaji hivi unapumzika. Kumbuka hapa mahali nyasi tumepanda, tumewapandia nyasi, tumewatengea maeneo ya kukanyaga jinsi mnavyoona. Acha nionyeshe huku ndani kidogo. Hizi ni apartment zingine.
Wacha nionyeshe hapa jinsi inavyokaa, alafu tuweze kwenda juu kupanda kurudi kwa main gate tuweze kuingia ndani muweze kuona jinsi zinavyokaa. This is our ground floors venye zinakaa kwa nje. Mombasa, Kenya. Mombasa siendi tena. Kumbuka tumewekea paka AC, AC ndio hiyo, zinapatikana AC, room zote ziko na AC. Mombasa siendi tena. Mombasa siendi tena. Kuna ndogo ndogo nyingi. Harambee, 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 tuijenge Kenya. Jinsi mnavyoona apartment zetu venye zinakaa kwa nje. Kwa nje jinsi mnavyoona, watu wengi wamenunua pande hizi, watu wenye wako mataifa ya nje mbalimbali, watu wenye wako pande ya Dubai, Qatar, Amerika, mataifa tofauti tofauti. Tuko na ndugu zetu pia wenye wako hapa Kenya, wenye wanafanya kazi. Hiyo ndio parking yetu, parking area yetu ndio hiyo parking area. Ukikuja na gari yako popote unaweza park gari yako. Unaona venye tumepandia maua, unaona venye kuna kaa mandhari mazuri. Kumbuka this is second row from the beach. Tuko row ya pili. Pia tuko na underground parking jinsi mnavyoona, unaweza ingiza gari yako huko chini pia. Entry no double park. Jinsi mnavyoona tumewekea cabro road kila mahali, hakuna kukanyanga matope. Jinsi mnavyoona tumewekea ukuta. Jinsi mnavyoona, wacha niwaonyeshe our main gate pia mahali inapatikana. Our main gate ndio hiyo, our main gate ndio hiyo. Hiyo ndio main gate yetu. Naona jinsi inavyokaa kwa nje. We have 3 bedroom apartments and 2 bedroom apartments on sale. Zote tunauza. Jagem Homes, tunataka kufurahisha Wakenya, kila mtu apate makao, kila mtu apate nyumba jinsi inavyotakikana. Usikubali kuachwa nyuma. Tafuta Jagem Homes, namba yao ya simu iko hapo chini. Parking yetu ndio hiyo, jinsi mnavyoona. Yetu ndio hiyo. Wacha tuweze kupanda juu jinsi muweze kuona. Guys, karibuni sana. Wacha tuingie ndani muweze kuona room zetu. This is 8E, ziko label into numbers. Wow. Tumefika. This is our sitting room. Hiyo ndo mlango wetu ya kuingia. This is our sitting room. Wow, very spacious. This is our sitting room. Very, very spacious. Guys, please msisahau kusubscribe hapo chini. Subscribe, comment and share. Msisahau kusubscribe. Subscribe, comment and share. Jagem Homes, Jagem Homes. Namba yetu ya simu iko hapo chini. 0705 161 009, 0739 14 20 56. Mnaweza kutupigia, mnaweza kutafuta kupitia WhatsApp number. Tunapatikana kwa wale ambao wanatafuta manyumba za kununua pande ya Mombasa. Kuna wale ambao wanatafuta maybe mashamba ya kununua pande ya Mombasa. Apartment zetu ndio hizo, tuko na swimming pool yetu ndio hiyo jinsi nilivyoonyesha hapo hapo hapo, ninaonyesha from the kuanzia juu, kutoka juu. You can see the view, you can see balconies venye zinakaa. Ehe, mnaweza ona sea view ndio hiyo, msiseme kuwa hizi ni porojo za watu wa pwani. Our sitting room ndio hiyo. Acha tuingie kitchen guys. Wow. This is our kitchen, very spacious. Our kitchen. Bado kuna vitu mbili tatu hapo tunamalizia hapo jikoni. This is our kitchen. This is our tap. Ndio hiyo jinsi mnavyoona, unafinya tu maji inatoka, unabonyeza. Ehe, wardrobe, kabati zetu ndizo hizo. Iko na balcony hapo, unaweza osha vyombo zao. Kumbuka jiko yetu iko na balcony, iko na sea view. Unaosha vyombo, unapika, Ukiangalia mandhari ya bahari, mandhari ya ufuo wa bahari, mandhari ya ufuo wa bahari ndio hiyo, jinsi mnavyoona wa sea view. Gym yetu ndio hiyo, jinsi nilivyowaambia kule chini bahari ndio hiyo mandhari. Mimi nawaonyesha kila kitu chenye kinapatikana pande hii ya Mombasa, Kenya. Mandhari, mandhari. Kumbuka tuko Nyali, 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 Nyali. Mandhari. Kumbuka hapo kwa jikoni unapika. Ona, this is our kitchen, jinsi mnavyoona unapika chakula yako ukiangalia bahari. Guys, this is our sitting room. We are back to our sitting room. So let's go to our first bedroom, master insuite. Wacha tuingie tuweze kuonyesha our first bedroom. Ndio hiyo. Ndio tumeingia. This is our first bedroom. Our fan ndio hiyo. Tile zetu ndio hizo, tile zetu ni white. Kumbuka ukiwa bedroom pia unaona bahari, mandhari ya bahari. Our fan ndio hiyo, jinsi mnavyoona tumewekea mpaka taa, mandhari ya bahari, upepo wa bahari. Haya, kabati zetu ndio hizo. Fan, kabati zetu ndio hizo. Ehe, bahari yetu ndio hiyo. Kumbuka hapo kwa bedroom, kumbuka kwa bedroom na unaona mandhari, unaona sivyo? Guys, msisahau kusubscribe hapo chini, msisahau kusubscribe. Swimming pool yetu ndio hiyo, watu unaona watu venye wanajivinjari, watu wanaogelea huko polepole. Guys, msisahau kusubscribe hapo chini, subscribe, comment and share. Msisahau kusubscribe hapo chini, subscribe, comment and share. Jagem Homes. Namba yetu ya simu iko hapo chini 0705. Kabati yetu ndio hiyo, jinsi mnavyoona. Unaweza weka nguo zako hapo, unaweza hang hapo juu, unaweza panga panga nguo za watoto hapo. Ehe, acha niwafungulie hapa pia muone jinsi mnavyoona. Unaweza weka nguo zako hapo, unaweza hang hapo, ukapanga panga hapo. Ehe, unaweza weka nguo za mzee hapo pia. Ukahang hapo juu pia. Acha niwafungulie hapa pia muone kwa haraka tu, kwa haraka tu. Tumechelewa sana, mambo ndio haya. Na hang nguo zako hapo, unapanga panga tu hapo pia. Unapanga panga hapo pia. Wacha tuone choo yetu ndio. This is a master insuite. Hii iko na choo yake, choo yake ndio hiyo. Tumeingia. Ona hiyo sink, hata unaweza kula chakula humo ndani. Ona hiyo sink. Eish, bonyeza tu hivyo maji inatoka. Eish. Uko na kioo hapo tumewapangia Jagem Homes, tunafanya maneno. Choo yetu ndio hiyo. After unaingia hapo kwa choo unafanya maneno yako polepole. Tumekuwekea mahali pia tumeingia mahali pa kuogea sasa hapo. Kumbuka kuna kioo tumeweka hapo, tumetenga maeneo ya hapo unaweka sabuni. Hiyo ndo shawa yetu jinsi mnavyoona. Kila kitu ni mpya pande hii. Jinsi mnavyoona mandhari, jinsi mnavyoona choo yetu ndio hiyo. Unaweza panga panga tu towel zako hapo, sabuni. Sink yetu ni safi, unaona hapo ndani tumetengea mahali pa kupanga sabuni, towels, mafuta. Choo yetu ndio hiyo, unabonyeza tu hapo. Wow. Utakufanya maneno yako, uchafu yote inaenda baharini moja kwa moja. Kumbuka tuko baharini hapa. Kumbuka watu wangu wa Nairobi, Kisumu, watu wangu kutoka Nyeri, watu wangu kutoka Homa Bay, watu wangu kutoka Kirinyaga, watu wangu kutoka Tanzania, Uganda. Huku ni pwani, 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 pwani. Kuingia ni jinsi wanavyosema, kuingia ni rahisi, lakini kutoka matatizo. We are back to our sitting room. Jinsi mnavyoona sitting room yetu ni very very spacious. Very very spacious. Nataka tuende kwa our second bedroom. Our second bedroom. Ndio hiyo. Hiyo ni ya watoto. Kumbuka hiyo ni ya watoto. Sasa ninaonyesha our wardrobe zetu ndio hizo, jinsi mnavyoona. Fani yetu ndio hiyo. Kwa haraka tu, kwa uwepesi tu. Naona wardrobe zetu ziko smart, taa yetu ndio hiyo. Kumbuka hapa pia ni sea view, jinsi mnavyoona bahari yetu ndio hiyo. Sea view. Nitawapeleka mpaka baharini, msijali.
Endeleeni kutufuatilizia Jagem Homes. Mandhari ndo hayo, watu wanaogelea bahari yetu. Tuko kwa bedroom yetu ya pili na unaona kila kitu, kila kitu. Unaweza punga upepo wa bahari ukiwa kwa balcony yako ya bedroom. Unaweza punga mandhari, mandhari jinsi Waswahili wetu wanavyosema. Ehe, hapa tumeingia loo, chooni kwetu ndio hapa, kwa choo yetu ndio hiyo. Hiyo ni Jagem Homes jinsi mnavyoona. Kioo hiko, sink yetu ndio hiyo. Hapo sink yetu ndio hiyo. Una brush after kuoga, unajiangalia na kioo hapo chini, unapanga towel, sabuni. Choo yetu ndio hiyo. After kufanya maneno unabonyeza hapo, una flush. Ni kufinya tu, unabonyeza tu hapo, una flush, uchafu yote inaenda baharini. Hapo ni mahali pa kuogea. Acha tuingie kidogo muweze kuona jinsi mnavyoona, jinsi shower yetu ndio hiyo. Hapo ndo unaweka sabuni. Kila kitu ni mpya. Ukitaka hot shower inapatikana, but kumbuka hapa tuko pwani, joto iko juu. Hapa ni joto, hapa ni joto kwa watu wangu wananitazama kutoka wakiwa pande ya Nairobi, Kisumu. Unaona, hiyo ni choo yetu, hiyo ni sink. Guys, msisahau kusubscribe hapo chini. Mlango wetu ndio hiyo ya kutoka. Wacha tutoke kidogo. So guys, tunaenda kwa our third bedroom, room yetu ya mwisho. Guys, please msisahau kusubscribe. Ah, this is our third bedroom, ndio hiyo. Unaona, hiyo ni bedroom iko na balcony jinsi mnavyoona. Fan ndio hiyo. Ona jinsi mnavyoangalia. Ona jinsi mnavyoona. For those who are outside our country, just follow us. Ehe, hiyo ni balcony yetu ya kupumzika ukiangalia upepo wa bahari. Sea view. This is our sea view. Naona unaangalia hata watu wa Kisumu wakiwa baharini. Sea view ndio hiyo jinsi mnavyoona. Acha ni zoom kidogo muone, ndio hiyo. Mnaona? This is 8th floor na unaona mpaka bahari. Hapa tuko Nyali. Location nitawaambia hapo chini Nyali pande gani. Kumbuka Nyali ni kubwa sana. But remember, second row from the beach. Jagem Homes Apartments ndio hizo, Jagem Homes Apartments. Kwa wale ambao wanatafuta nyumba za kununua, 2 bedroom, 3 bedroom apartments, tupigie namba yetu ya simu iko hapo chini. Just call Jagem Homes Mombasa 0705161009. Msisahau kusubscribe on our YouTube channel Jagem Homes. Our sea view balcony yetu ndio hiyo. Mnaona wardrobe zetu ni kubwa sana. Hii ni room ya mama na mzee. Fan ndio hiyo, wardrobe ndio hiyo. Ehe, wardrobe zetu ndio hizo, tumewawekea vizuri vizuri sana. Acha tuangalie tu kwa haraka. Naona utapanga, utahang nguo zako hapo. Ehe, hapo katikati pia utapanga nguo zako, utahang nguo zako zote hapo, zitatosha. Nguo zenu zote zitatosha hapo. Ehe, kabla tuende kwa loo, jinsi mnavyoona kabati yetu jinsi inavyokaa. Fan ndio hiyo, very spacious. Very very spacious. Room zetu zote ni kubwa, 15 feet, 15 by 15. Ehe, we are back to our balcony jinsi mnavyoona. Jinsi mnavyoona. Hata usipokuja kwa ground, Jagem Homes tuta make sure mumepata picha jinsi ilivyo. Our sea view jinsi mnavyoona. Our balcony ndio hiyo. Ndio hiyo jinsi mnavyoona. Je, unatafuta nyumba ukiwa pande gani? Unataka apartment? Tupigie simu. Jagem Homes apartment ndio hizo zinapatikana. Wow, hii sasa ndio this is hapa ndio loo. Hapo ndio chooni sasa. Wa toilets ndio hizo. Tuko na kioo yetu hapo ya kujiangalia jinsi mnavyoona. Hehehe. Mambo imechemka. Guys, msisahau kusubscribe hapo chini, subscribe, comment and share. Msisahau kusubscribe, subscribe, comment and share.
Jagem Homes. Jagem Homes. Mlango wetu ndio hiyo ya kutoka. Wacha basi niwapeleke, nishuke tu chini kwa haraka niweze kuwaonyesha ufuo wa bahari mahali inapatikana, ili mkiambiwa this is a sea view mwe mnaamini. 8th F. Haya, tuko na lift yetu ndio hiyo. Lift yetu ndio hiyo, msiseme hakuna lift. Lift yetu ndio hiyo. Unaweza shuka na stairs pia ukitaka, stairs ndio hizo. Kwa wale ambao hawataki lift, unaweza shuka na stairs ndio hizo jinsi ninavyoonyesha. Haya, we are back. So guys, msisahau kusubscribe, subscribe, comment and share. Namba yetu ya simu 0705161009. Je, wewe unatafuta nyumba ukiwa happy? Unatafuta 3 bedroom apartment? Tafuta Jagem Homes. 2 bedroom apartment, 1 bedroom apartment, tafuta Jagem Homes. Hiyo ni jiko yetu. Je, unatafuta Swahili house? Jinsi mnavyoona hata shelf zetu ni kubwa. Our shelves ni kubwa. Pia socket tumewekea, socket ni nyingi sana. Socket ni nyingi sana. We have 1, 2, ndio hiyo, 3, ndio hiyo, 4, 5, 6. 6 sockets zenye ziko kitchen peke yake. Ukiwa kitchen pia ni balcony yako ndio hiyo ya kitchen. Unapika ukipigwa na upepo wa bahari. Hapa kuna hata kuna haja ya kuwasha fan. Our sea view ndio hiyo from the kitchen. Jinsi mnavyoona sea view from the kitchen. Ehe, ndio hiyo. Our sea view from the kitchen. Guys, subscribe to our YouTube channel Jagem Homes. Uko na ndugu, uko na dada, please mwambie subscribe na mtumie video yetu. Uweze kumtumia video zetu moto moto jinsi zinavyochipuka. Mlango wetu ndio hiyo, mlango wetu ni ya chuma. Kwa wale ambao ni wafanyabiashara, unaweza chukua nyumba hii, unaweza nunua na ukaifurnished na ikakuwa ya biashara. Kwa wale wako pande ya ng'ambo, wakikuja pwani wako na mahali pazuri pa kupumzika. So guys, msisahau kusubscribe hapo chini. Kwa yule ambaye anatafuta nyumba, maybe hata kama ni Swahili house, yule anayetafuta Swahili house, uko na 5 million, 8 million, uko na 20 million, 50 million, tafuta Jagem Homes, utakosa nyumba mzuri. Kwa wale ambao wanatafuta ardhi pia, mlango wetu ndio hiyo, mlango wetu ni mzuri sana. Mlango wetu ndio mzuri sana. This is our sitting room. Guys, tumefika baharini, ndio hapa. Sasa nikiwaambia this is a sea view, msione kuwa ni Jagem Homes wanaongea mambo yenye hayamo. Unaweza teremka pia kwa bahari hapo, dakika moja tu unaweza teremka kwa bahari uje upigwe na upepo wa bahari. So guys, asanteni sana na Mungu awabariki. See you on our next video. Thank you. Bye. Bye. Kula, kolola. Watu wanajivinjari. Kolola la, kolola. Thank you guys.